Tukufunge wewe hapo juu. Mnaenda wapi Moshi? Huyu tumfunge hapa juu. Aende kama wakuku.
Dotto, tumerudi sehemu ya pili hii. Ulipataje ujasiri pale ukasimamisha na ukatoa mamlaka kama mkuu wa mkoa, kama mkuu wa wilaya? Wewe si mbunge hata.
Na kwa sababu mimi ni mwandishi muhifadhi na wa mambo ya utalii, kwa kweli huwa sifumbii macho haya. Huwa ninasimama na jaribu kucorrect na kutoa elimu wakati mwingine.
Aliogopa?
Aliogopa kwa sababu nilikuwa naongea na authority kidogo, lakini na hali fulani ya kujiamini, na nilikuwa nimekasirika, nikimaanisha kwamba anachofanya sio sahihi na anapaswa kukirekebisha kwa muda ule ule. Sasa nikatoa elimu kwamba hawa kuku wanapaswa kusafirishwa wakiwa kwenye matenga, kwa maana ya kit, kwenye makeji, kwa ustaarabu tu, hatagombana mtu. Sasa yule bwana nadhani alishtuka kidogo na pengine alifikiri huyu ni afisa labda wa nafasi za juu labda huko Wizara ya Mifugo na nini na nini, Kama wanavyohisi, I don't know.
kama wengine wanavyohisi. Labda wengine wanaweza wakadhani una cheo cha kujificha.
Apollo bana, wewe unachomekea maswali ambayo
Kisheria kila raia pale ambapo anaona kuna kitendo ambacho kiko kinyume na sheria kinatendeka, ana wajibu wa kuzuia jambo hilo, lakini pia vile vile kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinampa uwezo huyo mtu kuweza kumkamata huyo muhusika ambaye anatenda kosa hilo ambalo ni kinyume na utaratibu wa kisheria. Maoni yangu, mwandishi yule alikuwa yuko sahihi.